Thank you very much.
Siku zikisonga, tarehe ya uteuzi wa jaji mkuu na mkuu wa sheria inakaribia, na ndivyo malumbano yanavyozidi kuchacha, huku wanasheria wakihofia kutengwa na Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga katika harakati hiyo.
We reject the framework that the government seems to have arrived at, which is a private framework, a private deal between the two principals. We reject that.
Inakisiwa pakubwa kwamba Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga tayari wamekubaliana kugawanya nafasi hizo kulingana na vyama, kile cha mkuu wa sheria kikimwendea mtu wa chama cha ODM na kile cha jaji mkuu kikipewa mtu wa PNU.
The era of sharing seats, money and ministries ended on the 27th of August 2010 when the new constitution was promulgated.
The most important appointment is the appointment of the Chief Justice. It is a very, very crucial appointment. If we get it wrong, we lay a marker, the wrong marker for judicial reforms, which are a huge plank of the new constitution.
Hata hivyo, migawanyiko inadhihirika kati ya vyama hivyo, mashirika mengine kama FIDA na LSK yakiwa tayari yamewasilisha majina yale kando na walivyokubaliana.
We will unveil our list only when the government tells us what the framework for appointing the Chief Justice is going to be.
Hayo majina ambayo tuko nazo tumepeleka mbele kwa principals wote wawili, wako na hizo majina, lakini si sisi tutoe hizo majina kwa uwazi sahihi.
Jaji Mkuu Ivan Gicheru na mkuu wa sheria Amos Wako ndio watakuwa maafisa wa kwanza wakuu kustaafishwa na katiba mpya. Jaji Gicheru akiwa na miezi 6 kuhudumu na Amos Wako akiwa na mwaka mmoja, ambapo rais atatakiwa kuteua jaji mkuu mwingine. Esther Kahumbi, KTN Leo.